Hey guys, there's this TikToker called Janeko. I've tagged his name here and this is also his photo. He's missing. The last reports are telling us that he was in Jacaranda and a car approached him and asked him why he's doing content about PS Raymond. And of course there was an altercation. Akawaambia fanyeni kenye mnafanyianga watu kama sisi tuko na platform ya ku educate watu. Wakamchukua na wakamwingisha kwa gari and they've gone. He's mteja, he's unreachable. His friends have reached out to him. He was a very big supporter of Honorable Babu Owino and Sifuna. He's attended all the rallies, by the way, for the Linda Wananchi rallies. So kindly let's amplify this, share this video, comment below with release Janeko and any other content creator who does political content. Please let's just amplify and ensure that this guy is released safely.
Wakenya, yani abductions zimerudi tena. Nasikia kuna kijana mdogo hapo wa TikTok anaitwa Janeko amechukuliwa na some people who are thought to be DCIs, na ni unfortunate cause ni fan mkubwa wa Linda Mwananchi, amekuwa akifollow all the Linda Mwananchi rallies from Kitengela to ile ya Kakamega, na amekuwa vocal sana akijaribu kusupport hiyo mrengo, akijaribu kumotivate vijana that change is needed and all that. Na ni unfortunate that sahii amekuwa on TikTok aki talk about PS Omollo vile ako very unfair, vile ana deal na the Linda Mwananchi rallies in terms of sending goons and all that. Na sahii, as you have heard, alichukuliwa na ni unfortunate, but hopefully all will be well, atapatikana and ataendelea ku motivate others to speak against evil whenever they see it. So let us know what you think on the comment section. I think nawekea video zake hapa ndo mumuone vile amechangamka akisupport Babu Owino, Sifuna, kina Orengo wote and all the people who are in that rally. So let me give you his videos and then muone vile alikuwa aki call out PS Omollo and all the people who arranged the ill against the Linda Mwananchi crew. Check on them.
Wacha nikwambie hivi Raymond Omollo, kazi ya serikali sio kazi permanent. Na mimi nakwambia siku moja utarudi ukuwe kama raia kama sisi.
Yeah. Yeah.
Na hizi vitu zimefanyia watu zitakuhaunt, zitakufuata.
Yeah.
Wacha tu nikwambie ukweli.
Yeah.
Raymond Omollo, wewe ukuwa na baba Raila Amolo Odinga. Hakuna siku yenye ulisupport Raila Amolo Odinga.
Hakuna. Na hakuna kwa maandamano hakukuwa.
Hakuna.
Hakuna siku umewahi support Raila Amolo Odinga. Kama sasa ni kuanza na siasa tuanze from A to Z.
Ali
Hakuna siku umewahi simama na Raila Amolo Odinga. Kwanza wewe ulienda ukajiunga na Ruto, mkaibia baba kura.
Kwanza Na akasema Raila aliua familia ya Raila Odinga iliua babu
Hiyo ni ukweli.
Iliua Raila.
yake.
Ah, sivyo.
Sasa wakati nyinyi unalipa magoons wakuje watupige kwa rally yetu ya Team Linda Mwananchi, mi pia nataka kukuambia hivi, nimeona umelipa vijana wa kuhype, Watangaze venye Babu Owino sijui aliua, sijui alipiga sijui nani bunduki, sijui Babu Owino sijui ni.
Wakuja wari.
Na wewe unasahau ya kwamba wewe ndio ulikuwa PS wakati Raila Amolo Odinga alikuwa attempted to nini? Mlijaribu kuua Raila.
Yeah.
Si wewe ndio ulikuwa PS? Kwani wakati gari ya Raila ilipigwa risasi nani alikuwa PS? Ni wewe?
Si ni yeye.
Ni yeye.
Sasa nyinyi mnataka kutuambia ati Babu Owino ndio mbaya, ati Babu Owino ndiye alipiga yule DJ na risasi.
Ukweli. Na amechukua maguni
Kwani watu wangapi wameua watu? Babu hata hakuua. Huyo DJ bado ako hai.
na akamlipa.
Na alimulipa. Nyinyi mumeua na wakazikwa na tukaona.
Then kuna wengine wameuliwa kule Kitengela.
Wengine wameuawa wakatupwa Kware. Wengine wameuawa wakapatikana River Yala. Wengine wanapotea hata sijui ati wanaenda wapi.
So Kindiki ana makosa, Raymond ali
Wamepeleka wapi?
Raymond Omollo, wewe ndio unapanga ground. Kindiki anakuambia wewe ndio upange ground, wewe unajua venye unapanga ground. Alafu unatupiga sisi Wajaluo. Alafu unataka kusema wewe ni Mjaluo.
Wewe si Mjaluo.
Si Mjaluo.
Wacha nikwambie hivi, sisi hata kama unajengea wamama wenye hawana bibi nyumba, wenye hawana bwana nyumba, si hata hatujui kama unalala nao wamama.
Hatujui.
Hatujui.
Analala nao.
Sisi hatujui.
Analala nao.
Analala nao.
Mimi huwezi niambia tunajengea wamama wenye bwana yao wamekufa ama sijui unalipa vijana. Wewe tuambie ni vijana wangapi umeandika kazi na wanafanya kazi?
Hakuna.
Tuambie wewe, Raymond Omollo.
Hakuna. Hata moja baba, hakuna.
You are just a mere PS bwana. Wacha nikwambie. You are just a mere PS. Wachana na Babu Owino. Babu Owino sasa ana serve term yake ya pili kama MP.
Hiyo ni ukweli.
Kitu yenye uwezi, kitu yenye we uwezi, we hata class prefect sidhani kama uliwahi kuwa.
Hakukuwa, huyo
Hakuna. Huyu
Kwanza hii
hakukuwa.
alikuwa msaliti Nyanza.
PS, we kwanza hii PS yenye umepewa hii.
Hajasoma.
Hii kitu imekimbia na akili yako sana. Hii kitu ni kama umeona sasa umefika. My friend,
Hujafika, hujafika.
Walimtumia.
wacha nikwambie hiyo kiti sio kiti permanent.
Walimtumia.
Hata Ruto anaweza amka kesho akwambie Raymond Omollo we kwenda. Na sisi hatuta bwana, mimi acha nikwambie, mimi ukisanikosea umenikosea.
Hiyo ni ukweli.
Wachana na Babu Owino. Wachana na Babu Owino.
Wewe fanya shughuli yako.
Babu Owino atashughulike na wewe. Wewe ni PS, Babu is MP. Ni nini unatafuta kwa Babu?
Ndio,
PS hafai hata kuingia kwa siasa.
bwana.
PS hafai kuingia kwa siasa.
Yeye anaingia.
Wewe unaingia kwa siasa unaanza kukimbizana na Babu Owino. Unasika ma security wa Babu. Mara sijui unapanga watu wagoje Babu wa.
So guys, we received a call from a number. Janeko was dropped somewhere in Kisaju, and we sent one of our own from here, a TikToker called Papichulo. They are always together in the Linda Wananchi rallies, so huyo ndio ametoka na amemwendea. He's pretty roughed up, and we are just taking care of him and ensuring that he's okay. But meanwhile, here is a video from Papichulo. Let's keep him in our prayers. At least he's alive. Can you imagine you live in a country where when you find somebody alive, you're just like, thank God. Even if he's been tormented or like harassed or beaten, you just thank God that he's alive. That is the reality of the country that we are currently living in. So yeah, here's a video.
Hello guys, Papichulo hapa. Niko area za Kisaju. Kisaju iko Kajiado County. Though sijui ni South West, North ama wapi. So, jana kulipostiwa story ya Janeko from Jacaranda. Janeko aliabductiwa jana na akaenda missing na unknown people. So, nataka tu nishukuru wale wote wenye waliweza kupost hiyo story ya Janeko, tukianzia na Abi, kina Mheshimiwa Babu Owino waliweza kupost hiyo story na luckily today nimereceive a call na unknown number. So akaniambia yeye ni Janeko and nilikuwa nataka kuconfirm hiyo story, so nimekaa mpaka Kisaju so nijue kama ni ukweli, and nikasikia huyu ni Janeko and Janeko ako hapa. Na Janeko una nini?
Mimi niko tu sawa bro.
Hapana, ungeongelesha tu uambie una feel aje.
Niko tu sawa.
Okay. So guys, acha tu tuende hosi and then nitawa-update hapo pengine, nitawaambia tu, but Janeko ako tu hapa, so naweza sema he is okay because he is not dead. So bora uhai.
Mimi acha nikwambie, mimi ukisanikosea umenikosea.
Hiyo ni ukweli.
Wachana na Babu Owino. Wachana na Babu Owino.
Wewe fanya shughuli yako.
Babu Owino atashughulike na wewe. Wewe ni PS, Babu is MP. Ni nini unatafuta kwa Babu?
Ndio,
PS hafai hata kuingia kwa siasa.
bwana.
PS hafai kuingia kwa siasa.
Yeye anaingia.
Wewe unaingia kwa siasa unaanza kukimbizana na Babu Owino. Unasika ma security wa Babu. Mara sijui unapanga watu wagoje Babu waue.
Magoons, unapanga magoons.
Tuambie ni nani amekutuma ukuje uchukue damu ya Babu? Tuambie ni nani anataka hiyo damu ya Babu?
Kama ni
Tuambie.
Ndio sasa kumaanisha Babu Owino ndio really Jaluo.
Kindiki.
Na kitu ikifanyikia Babu Owino hata leo ama kitu imugusa hata tu malaria, wachana hata na nini,
Babu Owino. Tunakuja kwako.
Tunakuja kwako.
hata tu homa. Saa hii omba Mungu hata homa isishike Babu Owino, hata asikohoe.
Hata moja.
Omba tu Mungu akuwe tu sawa venye ako hivyo.
Wewe.
Kitu ikijaribu tu kumuguza, akuwe hata homa tu, hata malaria isijaribu.
Hata kidonda tu moja.
Usidhubutu. Hata we
Hata kose kuamuka, kose kuamuka.
Hata kidonda tu moja tunakuja kwako.
tutakuja kwako Raymond Omollo.
Yaani hapo tunataka kuambia Babu, tuko tunakuwa kuambia hivi.
Nasikia ati wewe ndio PS. Wewe ndio PS wa nani? Kama unasema wewe ni PS ya Wakenya na Wakenya ndio mnaua, mnagonga, mnashika. Si hatukujui Raymond Omollo.
Wewe ni muuaji, wewe ni muuaji
Wewe ni mkora bwana, wewe ni mkora.
Huyu ni mtu wa Nigeria, huyu ni Mnigeria.
wewe.
Wewe ni mkora sana.
Wewe sio Mkenya, wewe sio Mkenya ya kwanza.
Wewe ni Mnigeria.
Wewe sio
Jina ndio
Silent killer.
Mkenya.
ulipewa, jina ndio ulipewa tu, jina.
Tunaambia Raymond Omolo.
Wachana na Babu Owino wewe.
Kwanza wewe sio Mkenya baba.
Wachana Babu Owino vile
Wachana na Babu Owino.
Babu Owino.
Hatukujui.
Ama kama uwezi achana na Babu Owino, hata sisi tutaanza kukuwinda.
Wachana na Babu Owino vile matako imeachana mara mbili.
Wachana na Babu Owino, Raymond Omolo.
Mwambie hivyo bwana.
Unataka kusikia
Hivyo
Raymond Omolo ni nini?
maneno nini?
wewe.
We, mimi narudi hapa nasema hivi, wachana na Babu Owino vile matako imeachana mara mbili.
Ama usikiangi maneno wewe?
Hivyo tu.
Wachana na Babu
Hivyo.
Hivyo vile
Owino.
Hivyo ndio
tunataka.
Wacha ujinga, wewe ni mkwanza, wewe ni mtu wa nini?
tunataka.
Wewe ni Nigeria. Wacha kutupima akili.
Kama wewe ni mkale tuambie wewe ni mkale tujue wewe ni mkale
Mjaluo gani?
Tujue wewe ni
leo. Kwa
Kwanza
mkale leo.
sababu hiyo damu yako, hiyo damu yako si damu ya Wajaluo.
Wakalenjin wananyoanga kipara. Wakalenjin wananyoanga kipara, my friend.
Wewe sio Mkenya baba, tumejua wewe sio Mkenya na wewe sio Mkenya na ni hivyo tu.
Alafu anachukua hapa watu anachukua watu wanavuta bangi hapa, anakuja kuwaleta hapa, waanze kumsifu hapo wakiandika wanta. Mimi nasema kama mimi, wachana na Babu Owino vile matako imeachana mara mbili Raymond Omolo.
Na wewe sio Mkenya.
Hivyo ndio tunataka.
Shame on you.
Wajaluo niliwaambia ya kwamba kama hamjakuwa careful, Kama hamjakuwa careful mtapotea sana. Na hata hii serikali yenye mnasema mtaka kuingia, hamtaingia hii serikali. Niliwaambia lazima mkuwe watu makini sana. Lazima mkuwe mbehave kama watu wenye wamesoma. Saa hii Wajaluo wengine wameanza kusema ati sijui Orengo na Oburu wameanza kupigana. No, there is nothing like that. Orengo aliambia Oburu ukweli. Oburu, you are a good man, but you cannot lead Luo nation, you cannot lead Luo community. Hauna quality ya leadership, hauna kabisa. In fact, you are very old. Wewe unafaa kwenda nyumbani uende pumzike. So Dr. Oburu Odinga, we kwanza tumepigania hii Luo community. Tumepigania sana. Brother yako Raila Amolo Odinga alipigania, lakini you were not giving him any support. You are not giving him any support. In fact, ulituambia ya kwamba wewe ndio ulienda ukakaa na Ruto chini mkatengeneza broad-based government. Kumaanisha wewe Raila alikuwa anapigania na wananchi huku na wewe una take advantage, unaenda chini ya maji, unaenda kuongea na serikali. Wewe ndio uliingiza Raila kwa hii broad-based government hii. Ona, Raila si amefanya kazi na watu wengi sana. Sasa Raila ako wapi? Ako wapi sasa hii? Sasa wewe Oburu Odinga, Orengo alikuambia vizuri, wewe hata tear gas hujawahi kula. Hujai kula tear gas. Hujui tear gas ni nini? Kwa hizo rally zako, nakwambia kwa hizo rally zako, siku moja tu kitu moja itafanyika mbaya. Wacha tu. Kitu itafanyika tu. Oburu Odinga, kama huwezi kaa chini na Wajaluo, weka Wajaluo chini, watu waongee kama Wajaluo. Hakuna place tunaenda, hakuna. Sasa Wajaluo wengine wameanza kusema sijui Babu Owino ameungana na Sifuna, sijui nini nini. Na huyu Babu ndio mmekuwa mkitusi kutoka zamani. Wengine walikuwa hadi wanasema Babu sio Mjaluo. Sasa mtu akisimama, kina Gladys Wanga akisimama wanasema ati Babu Owino asiende Kisumu. Na Babu ni mtu mwenye ameishi Kisumu, amezaliwa Kisumu. Hamjaisikia Babu akisema yeye ameishi Kondele? Hata in fact mamake alikuwa anauza chang'aa ndiye asome. Sasa hii ndio mmejua kusema ati Babu Owino asiingie Kisumu. Mimi nimehuzunika sana. Nimehuzunika sana. Hakuna siasa yenye Wajaluo wanaweza piga bila kuinvolve jina ya Babu Owino. Let Babu Owino be respected. Sasa hivi mnapiga Babu Owino wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, mbona mko mnampiga? Waluo wameungana wakasema huyu ni kijana wetu Sifuna. Ndio maana mnaona Sifuna sasa yako juu. Juu Waluo wameungana wakasema tuunge huyu kijana wetu, lakini sisi Wajaluo tunapiga Babu. Bado unasikia watu wengine wanasema hata hii governor hawezi pata hii ya Nairobi. Shame on you guys. Shame on you Wajaluo. Shame on you. Kama hamwezi simama na Babu Owino, Waluo nao wamekubali kusimama na Edwin Sifuna. Bado mnataka kusema ati Babu ni mbaya. Tusimame na kijana wetu Babu Owino. Na niliwaambia ya kwamba Waluo wakitoka kwa hii ODM, hiyo ODM itakuwa imeisha. Angalieni Jubilee. Si iliisha. Juu ya vitu ndogo ndogo tu. Vitu yenye watu wanaweza tengeneza. Shame on you Wajaluo. Babu Owino na Edwin Sifuna, nataka hii habari iwafikie penye mko saa hii ama penye mnatembeanga. Mkuwe makini sana. Kenya imekuwa mbaya, Kenya imekuja mbaya sana. Wewe usikii hii ndege 5Y DSB, hata Raila Amolo Odinga aliwahi tumia hii ndege. Serikali iliwahi pea Raila Amolo hii ndege akapanda na ikamsafirisha. Sasa Babu Owino, Edwin Sifuna, nataka mkuwe makini sana. Wakenya bado wanawahitaji. Sisi team Linda Wananchi tunawahitaji, Tunawahitaji sana. Sasa mkuwe makini sana. Sisi kama team Linda Wananchi tunaweza wapea tu security wakati yenye tuko na nyinyi, lakini ile wakati yenye mko peke yenu, tafadhali, tafadhali tunaomba sana Mungu awalinde, lakini nyinyi pia mjilinde.
Msipewe tu ndege mwanze tu kupanda tu ndege. Msipewe tu ndege sahii mwanze kupanda tu ndege. Babu we ni pilot. In fact sahii mkitoka, Babu we ndio unaendesha hiyo ndege. Usiwahi kubali kupewa ndege ya na mtu eti mnabebwa. Kenya imekuja mbaya. Kenya imekuja mbaya. Na sahii wanataka tu mtu mwenye amesimama na wananchi na mtu mwenye anasema ukweli. So, mkuwe mgangari sana. Babu Owino ndio Sifuna. Tunawahitaji na bado si pia mnatuhitaji. So, mkuwe makini sana. Tunawaombea. Wakenya, kama ulikuwa kwa rally ya Busia, ukakuwa kwa rally ya Kitengela na ukakuwa kwa rally ya Kakamega, kuna kitu nilinotice mimi kama Janeko 254. Kwa hizi rally zote kuna jamaa mmoja mwenye anavanga sufuria kwa kichwa. Huyu jamaa ukimpata huwezi jua ni jamaa mgani, anavanga sufuria kwa kichwa na ni jamaa mpole sana. Hata ukikutana na yeye leo huwezi jua ni yeye. Na huyu jamaa mimi nimewahi mwana, nimemwona MCS karibu wote wa Nairobi, nimemwona na MPs wote wa Nairobi, nimemwona na governor wa Nairobi, nimemwona na hadi na CSS zote, nimemwona hadi na William Samoei Ruto. Na ukimkuta hivi huwezi jua ni huyu jamaa, huwezi mjua hata huwezi, yani ukimwona ni jamaa msipu sana. Huyu jamaa anakutana na hao mapolitician karibu wote, na akutana na hao mapolitician wanakula pamoja, wanapiga story, yani wanapiga mapicha, ni kama wamezoeana, ni kama wanajuana. Huyu jamaa niliambiwa ya kwamba huyu jamaa ni brother wa Sifuna. Mimi ilibidi nikaenda kwa account yake ya TikTok, anajiita Papichulo. Ilibidi nikaenda hadi kwa account yake ya TikTok. Huyu jamaa hakuna politician anajai kukutana naye. Na huyu jamaa mimi kuna kitu nilirealize. Huyu jamaa ako na lengo. Huyu jamaa ako na lengo na huyu jamaa nia yake sijui ni gani, kwa sababu huyu jamaa kama ni governor Sakaja anatembea naye, wanatembea wanaongea, Sakaja anampigia simu tu, wanaongea tu kama ni mabrothers, mandugu na madada. Yaani na ukiona Babu Owino pia ni hivyo tu, wakipatana na Babu wanaagiana, ni kama ama politicians wanamtegea sana. Wanamtegemea yani. Sasa huyu jamaa mimi nimeshindwa, huyu jamaa anataka nini? Wa Kenya. Endeni kwa account ya jamaa Papichulo pale TikTok, Papichulo. Mwende muangalie kama nawadanganya. Huyu jamaa amekutana na almost politician wote wa Kenya. Na ni jamaa tu msimple, hadi huwezi jua ni yeye. Sasa nia ya huyu jamaa ni gani? Kwa sababu hakuna rally yenye amewahi kosa. Mimi
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka.
Tumechoka bwana.
Motherfucker. Kama ni Ruto tutaki president wake bana. Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
Better than the rest. Better than the rest.